Laikipia East Member of Parliament Mwangi Kiunjuri has challenged the opposition to present a clear and practical agenda ahead of the next general election, warning that Kenyans are no longer swayed by slogans and empty rhetorics. Speaking during a bursary issuance event in Kirinyaga Central, Kiunjuri said that both seasoned and upcoming politicians must prepare to face scrutiny based on their past records. He warned those criticizing the current administration should be ready to answer tough questions about their own tenure in government.
Wale viongozi ambao wamejitokeza, wale ambao wanapingana na wale ambao wanataka kuongoza Kenya, lazima watuelezee kwa nini wanataka kuongoza Kenya. Na mtu akisema ya mwingine pia yeye ajue ako na yake. Na mimi nataka kuuliza Wakenya, manake siku hizi tuko na internet, vijana wetu wamesoma, hata wale akina mama hawawezi fungua social media, wale ambao hawaelewi maneno ya internet wako na vijana, wasichana, wavulana na wengi sana wamesoma. Siku hizi huwezi ingia nyumba ukose mtu ya university, mtu ya form 4, na kwa hivyo wajinga Kenya wamepungua kiasi ya kukosa, hakuna mjinga ndani ya Kenya. Na hao wa Kenya watakusikiza siku ya leo, uje na vituko yako, matusi yako, lakini pia wewe mwenyewe uko na historia. Manake hakuna mtu anasimama kiti ya rais ndani ya Kenya kabla ya kufikisha miaka 18. Wale wengi lazima wawe na degree, lazima uwe na degree ndiye uwe rais wa nchi ya Kenya. Na kwa hivyo kila mtu ako na zaidi ya miaka 30 wale wanaomba kiti ya rais, na wote wako na historia yao. Wakati unafungua mdomo ukituelezea maneno ya William Samoei Ruto, pia yako mwingine atafungua mdomo atatuelezea maneno yako. Wewe kama ni kiongozi, ukiwa ni Kalonzo Musyoka, ukisema maneno ya Rais William Ruto, kumbuka uko na historia yako. Matiang'i ukituelezea maneno ya William Ruto, kumbuka uko na historia yako. Rigathi Gachagua ukituelezea maneno ya William Ruto, uko na historia yako. Kwa hivyo kama wewe uko na historia ambayo unajua ni nyeupe, ambayo unajua wewe mwenyewe hakuna kosa lolote unaweza tolewa, basi endelea kutukana wengine. Lakini Wakenya lazima tuwaelezee, na wakati unakaribia wa kuelezea Wakenya historia ya viongozi wote, ili wakienda kusema wachaguliwe kwa sababu fulani, tujue kama ni wote tunaenda tupeleka nyumbani ama ni kuchagua kati ya hawa tukiwalinganisha na yale matendo yao.